Huu unaoona ni mfumo wa maji taka kwenye hili ghorofa, ghorofa hili unaloliona, basi mfumo wake wa maji taka upo hivyo. Na kwa nini hapo zinaonekana hizo bomba? Itaonekana kwa sasa, lakini itakapofungwa dari, itakapofungwa gypsum board, hautaweza kuona kitu chochote hapa. Nitawaletea na baada ya kuwa kazi ya ufungaji wa gypsum board imekamilika, nitawaletea na nitawakumbusha kwamba hapa ndivyo ilivyokuwa mwanzo, na baada ya kuwa kumekamilika nitawaonyesha pia. Sasa ni kwa nini nawaonyesha hili bomba? Hivi, hili bomba unaloliona ni bomba ambalo limetoka juu, juu sana, juu zaidi, ambapo huko juu limechukua mfumo wa maji taka kutoka kwenye choo. Ina maana hapo juu bado hatujaweka sinki, nimeweka tu bomba, ndio maana unaona kama kuna hewa inaingia, upepo unapita hapo, mwanga. Kwa hiyo hilo bomba ndilo litakaloshusha uchafu kutoka juu na kutashusha chini. Linachukua uchafu kutoka juu. Ninapozungumzia uchafu hapa namaanisha ni kinyesi au maji aina yote machafu, lakini hapo zaidi ni kinyesi. Unavyoona haya mabomba yapo tofauti tofauti kwenye hili gorofa. Au mabomba makubwa na haka bomba kadogo kembamba kamejitenga. Haka kaliko jitenga kidogo kembamba haka kenyewe kazi yake ni kubeba maji masafi. Kanasafirisha maji masafi. Kanatoa chini, kanapandisha juu gorofani. Kanatoa chini, kanapandisha juu gorofani. Kwa hiyo haya maji yanayotumia watu kunywa, kuoga wanapokuwa wanakinga bombani juu kwenye hayo magorofa, basi huo ndio mfumo wako. Na haya mabomba mengine unaona membamba membamba, alafu yameenda kujiunga kwenye hili bomba kubwa, hayo yanapokea maji machafu mepesi. Machafu mepesi ni kama yapi? Ni mfano yale ya kuoga, mtu anapokuwa kuoga kule bafuni, anapokuwa kwenye kunawa, wakati wa kunawa ile na yenyewe yale maji ndio yanakuwa zima ni maji machafu mepesi. Kwa hiyo hayo mabomba membamba unayoyaona ndio yanayosafirisha huo uchafu. Na hilo bomba kubwa mnaloliona, maana hayo membamba yameunganishwa na kupeleka kwenye bomba kubwa, halafu yote yamesafirishwa kuelekea uelekeo mmoja. Kwa hili bomba kubwa unaloliona hili, nimelikusa sana, mmeliona hili bomba kubwa hili. Hilo lenyewe ndilo linalochukua uchafu mzito ambao namaanisha inachukua kinyesi. Kwa hiyo ndio unaposema maji taka tunarahisisha tu ili kupunguza uzito wa maneno, lakini ni kinyesi ndicho kinachosafirishwa kwenye hayo mabomba, vinatoka juu kwenye gorofa, juu gorofani, na zinashushwa chini kama mnavyoviona hivyo sehemu ambazo zimeungwaungwa hivyo, zimekusanya mabomba ya kutoka vyoo vya juu kwenye vyumba vya juu, na imesafirishwa sehemu moja, imekusanywa sehemu moja na kusafirishwa mwelekeo mmoja kwa lengo la kupeleka nje. Kwa hiyo yote yamekusanywa upande mmoja. Unavyoona hapo yamekusanywa yote, uchafu wote utaelekezwa upande mmoja. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo inafungwa kwenye gorofa. Na hapo baada ya hapo kitakachokuwa kimefanyika ni kuelekeza nje, yani hilo bomba hapo. Kwa mfano kwenye nguzo hiyo tutalijengea tofali, tutajenga tofali, mtu akiona atajua nguzo alijenga nguzo kubwa sana, lakini kiuhalisia haitakuwa nguzo kubwa, isipokuwa katikati tutakuwa tumeweka mabomba. Kwa hiyo bomba unaloona ndio baada ya siku linasafirisha uchafu kutoka huko kwenye ghorofa na kupeleka nje kwenye mashimo ya choo ya nje, kwenye chemba za nje tunaita huko. Basi kama kuna ule mfumo wa nani wa maji ya serikali anasema mpita bomba la maji taka, basi ndio linavyopeleka hayo mabomba, ndio yanapeleka huko nje. Kwa hilo ndilo nililoamua kujulisha jinsi uone jinsi mfumo wa maji taka unavyosetiwa kwenye majumba ya ghorofa au kwenye jengo hili la ghorofa. Kwa hiyo wewe unapokuwa unatumia upo ndani hapo, hujui mwelekeo wote wa maji taka yameelekea wapi, lakini kiuhalisia mwelekeo wake huwa ndio huo unaouona. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana kwa kunisikiliza. Ukitaka kuweza kufanya kazi na mimi, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoendelea kuziona hapo. Karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Uwe na majukumu mema. Shukran.